Watazamaji wetu ambao mnatusikiliza, mimi naitwa Mchungaji Swai. Napenda kuzungumza na ninyi tena siku ya leo, na nina swali kidogo tu ambalo natamani kila mtu anayesikia aweze kufikiri na kujadili na kunipa majibu sahihi kabisa. Natamani kuzungumza kwa habari ya chuo na au vyuo ambavyo vinafundisha neno la Mungu. Natafuta chuo ambacho kinafundisha kwa usahihi kabisa habari za Yesu Kristo na maagizo yake, jinsi alivyosema na jinsi ambavyo yeye mwenyewe aliamua kulijenga kanisa lake, sio kama watu wanavyotengeneza dini na madhehebu na ministry, kama mwenyewe alivyosema. Na nitakuuliza swali hili kwamba natafuta chuo ambacho kitafanya kazi alizofanya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12 mpaka wa 14. Yohana, nitakwenda kusoma sura ya 14 mstari wa 12, anasema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hakika Yesu hakuwahi kusema uongo. Maneno aliyosema ni amina na ni kweli kabisa ya kwamba itafanyika. Sasa natafuta chuo ambacho sio kwa ajili tu ya kuvaa majoho na kupata vyeti. Natafuta chuo ambacho siku ile ya kuhitimu wao tutawapelekea vilema, vipofu, viwete na maradhi yote na magonjwa yote, alafu ndio mtihani wao utafanyika pale wa kuwaponya. Bwana Yesu alifanya hivyo na aliwapeleka wanafunzi kwenda kuhubiri, na waliporudi akasema, nimeziona kazi zimefanyika, na wao wenyewe wakarudisha ripoti hiyo. Tunataka chuo ambacho wanafunzi watarudisha ripoti ya kuponya wagonjwa, kufufua wafu na matendo makubwa ya Mungu yaweze kutendeka. Nawakumbusha tena leo na ninawaomba tuweze kushirikiana na mnipe jibu katika hilo. Tuamke watu wa Mungu popote tulipo, tuweze kuifanya kazi ya Mungu kama Kristo alivyotutuma. Neno la Mungu kwa siku ya leo, naomba Mungu awabariki. Mtakaponipa majibu hayo, nitamshukuru Mungu katika jina la Yesu. Amina.